Yo, ndani ya gereza la The Yard mambo ni moto, mambo ni fire. Basi usichokijua ni kwamba mwanadada Ezra alikuwa anakabiliwa na kesi ya mauaji na taarifa zinafika gerezani kuwa Hazra anatafutwa kila mahali na polisi kwa kesi ya mauaji. Mkuu wa gereza anapata zile taarifa kutoka kwa askari mwingine kuwa mwanamama Azra ambaye ameachia hivi karibuni, basi kwa sasa kesi ya mauaji anatafutwa na polisi kila kona atakayokuwepo. Lakini Azra kule aliko, baada ya kufukuzwa na polisi, anaenda kutafuta simu na ile simu anapiga ndani ya gereza na kumjulisha rafiki yake ambaye anajulikana kama Dennis kuwa bana, huku uraiani nimetengenezewa kesi ya mauaji, kwa hiyo huku mambo sio mambo, mambo yanaenda kombo. Na Dennis anasikitika sana kwa kile kitendo na kumwambia Ezra, inabidi uende polisi ukajisalimishe. Lakini Ezra anasema hapana, siwezi kwenda polisi, nitakaa huku uraiani kijanja, huku nikimtafuta nani ambaye amenibambikizia hii kesi. Kumbuka tu ile ni gereza la The Yard, na kama bado hujasubscribe account hii, basi ndo time yako ya kusubscribe, kisha bonyeza kengele pindi tukudondoshe hapo maendelezo unakuwa unadondoka nayo. Lakini pia kitu kingine, mwanamama ambaye tunamjua kama Kudrat naye mjukuu wake alipotea katika hospitali ambayo alikuwa amezaliwa, lakini Kudrat anapata zile taarifa kuwa mjukuu wake amegundulika yuko katika hospitali gani, na hivi karibuni wanasheria wake wanapambana huku na kule kuhakikisha kuwa Kudrat anapata mjukuu wake. Maisha ndani ya gereza la The Yard yanaendelea kama tunavyoona kwenye picha. Wafungwa wanaendelea na maisha yao ya kila siku, wanaendelea kuchapika, kupambana michezo, huku siku zikizidi kusongeshwa, watu wanasubiria vifungo vao kuweza kuisha. Tunamwona pia Dennis bado yuko katika hatua ya kuhakikisha kuwa wanasheria wake wanaendelea kupambana ili kuhakikisha kesi yake inamalizika hivi karibuni. Kwa mara ya mwisho tunamuona Ezra anachukua simu na kumpigia Dennis na kumwambia kuwa hii ni simu ya mwisho nikiwa nakupigia kwa sababu nimekuwa natafutwa kila mahali, polisi wamekuwa wananitafuta na kwa sasa sitaweza kutumia simu, lakini pia anamwachia maagizo kuwa yule aliyenipigia simu na kuniambia nifike eneo fulani kule ambako nilienda nikabambikizio kesi ya mauaji, tumia wanasheria kuwasiliana na huyo mtu ili aweze kufuatilia hiyo namba, itakuwa inajua muhusika ambaye alinibambikizia kesi, lakini wanaweza kuagana pale. Lakini ni yapi mengine yatatokea ndani ya gereza la The Yard? Vipi Ezra atakaposhiko, atashikwa na polisi au itakuwaje ndani ya gereza la The Yard? Vipi akishikwa atarudishwa ndani ya gereza au pia atapambana kuhakikisha kuwa polisi hawamnasi? Lakini vipi kesi ya malumbano tunaona kati ya Kudrat na Dennis ndani ya gereza la The Yard? Yapi mengine atakayojiri ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Tutakujuza zaidi na zaidi atakayojiri ndani ya gereza la The Yard. Kikubwa ni kipi? Kama hujasubscribe, like, subscribe kisha bonyeza kengele, ruhusu notification pindi tutakapo upload maendelezo na kuwa unadondoka nayo. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.